Chini ya mwembe. Kukuacha we siwezi thubutu, fanya uwe uzembe.
Wawili mimi na we, watatu wana nafasi tena kwende. Nimeridhika nawe, hata tukikosa tutashindia tende.
Sioni sababu ya kukuumiza, machozi yako ni laana kwangu. Kituo kile pale nimepitiliza, miusukani wendo breki yangu. Hivi kwa nini kiwa nawe napata amani? Umenipa nini? Hebu nieleze, una siri gani?
Yani so wewe tu, hata mimi nipo tabani. Nakupenda we, nipo serious, so utani.
My baby give me pade.
Nawaza mbali sana. My feelings, my feeling, Jimmy.
My feeling make it.
Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana nana? Au ndo ukweli tamu na chungu ndo raha ya kupendana. Hawajui yo baby, raha unazonipa wapi unanishika, na ndo maana mwengine sitaki. Hawajui na navyopenda sifa, basi hapa vichwa, maana najua unanipenda na uniachi. Nachotaka niwaambie, unanipenda dali, hautaki kuwa nami mbali, bila mimi hauwezi. Basi niambie niwaambie wajue, ka unanipenda dali, usiku bila mihaulali, miendo wako mpenzi. Basi niambie niwaambie wajue, tunapendana, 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 tunapendana. Mimi ni mimi hapa, ni Mbosso Khan tena.
Ndugu wapenzi, kwa furaha tumekusanyika ndani ya nyumba ya Bwana kwa ajili ya adhimisho hili ambamo tunawasindikiza ndugu zetu Ditrick Mtasindikwa na Merina Arinda ambao leo hii wanataka kuanzisha familia yao. Ni ya dhahiri kwa siku hii ina uzito wa pekee kwao. Kwa hiyo tuwasindikize kwa upendo wa moyo na urafiki wetu na pia kwa sala zetu ya kindugu. Pamoja nao tusikilize kwa makini neno ambalo Mungu leo hii anapenda kusema nasi. Alafu pamoja na kanisa takatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba kusudi hawa wanaye wanaofunga ndoa awapokee kwa upendo, awabariki na awaunganishe kwa daima. Na kwa sasa tuandamane kwa imani tukiwa katika moyo wa sala, tukiwasindikiza hawa ndugu zetu mbele ya madhabahu kwa lengo la kuwaombea ili maagano yao yaweze kupokelewa na kukubalika mbele ya Mungu.
Wakuze kwa wema mwana wako hawa ndio wanaokuwa wafikishe katika jamaa hii kibinadamu, hiki kilichounganishwa kwa mapenzi yako kifadhili kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, Akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Sura ya 5 mstari wa 2 wa 21 hadi 33. Mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Bali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kutii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mke wake, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi litakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake
Halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alivyowaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Na Melina Alingano. Ni siku ya ukomavu, wameamua kumtukuza Mungu kupitia wito mtakatifu wa ndoa. Ndoa ya Kikristo inaanza kwa unyenyekevu wa pande zote mbili. Ditrick na Melina walikutana wakakubaliana kwa unyenyekevu, hawakulazimishwa. Imeanza kwa upendo na unyenyekevu, na tunaendelea kuwaombea hiyo mbegu njema iliyoanza ndani mwenu iendelee kukua, kuchanua, na kama nilivyosema, kuwasogeza karibu na Mungu. Hao ambao amewaleta pamoja mke na mume, Mwenyezi Mungu hajawaacha waishi hivi hivi, anawapa maelekezo ya namna gani watasaidiana, ya namna gani wataishi maisha hayo ya ndoa. Somo la pili tulilosikia ni kama sasa linaelezea hao wanandoa waishije huo wito ambao wameuitikia, hayo mahusiano ya kimungu ambayo wameanzisha. Waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24 tunapata majukumu hayo. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Hapa tunapata wajibu sasa kwenye ndoa, wajibu wa mke ni utii. Anasema wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Hii haimaanishi unyanyasaji. Usije ukaanza kumnyanyasa mwenzako. Haimaanishi kwamba mwenzako ni mtumwa, hapana, bali ni wito wa kuheshimu uongozi wa mume kwa moyo wa imani na upendo. Ni wito wa utii unaotoka katika imani kwa Mungu na upendo kwa mke. Leo hii kwenye ndoa kuna kugombania madaraka. Nani mkubwa kati ya mume na mke? Nani wa kusikilizwa kati ya mume na mke? Ya kumnyanyasa mke, bali ni namna ya kudhihirisha upendo kwa Mungu kupitia mume. Maharusi wetu, Biblia inawaweka wazi juu ya majukumu yenu na nafasi zenu katika familia. Wajibu wa mume: ninyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Mume anatakiwa kumpenda mke wake kwa namna ya kujitoa kabisa, kama Yesu alivyokufa kwa ajili ya kanisa. Hii ni upendo wa kujitolea, kulinda, kuheshimu na kulea. Wajibu wa kumlinda, wajibu wa kumheshimu na kuendelea kumlea.
Mwenyezi Mungu anazidi kuwakumbusha wanandoa kwamba katika maisha hayo wanahitaji wawe na umoja. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Au Melina, mnawaaga wazazi. Naomba wazazi wa Ditrick kama wapo wasimame, baba na mama. Asante, tumpongeze mama sababu kiasi yake. Kwa hiyo kwa muda wote Ditrick amekuwa akikukimbilia wewe na baba, lakini leo maandiko matakatifu yanatuambia lazima aambatane na mke wake. Wazazi wa Melina kama wapo, naomba nao wasimame. Hongera sana baba, hongera sana. Kwa muda wote Melina amekuwa akideka kwa wazazi hawa wawili, analelewa na wazazi hawa wawili, lakini leo neno la Mungu linatuambia Ditrick ndo ana kazi ya kumlinda na kumlea. Hawa wanaungana wanakuwa mwili mmoja. Baadaye huko ukumbini, Ditrick na Melina mtasikia wanawaimbia nyimbo ambazo ni sawa na kuwakumbusha kwamba sasa ninyi mmekuwa mwili mmoja. Ulikuwa wapi Ditrick na Maria wakitoka wazazi? Wanamaliza kazi yao, Ditrick na Melina. Wakitoka wazazi, Melina akitoka mzazi, kila la heri. Wanandoa wanaitwa kuwa kitu kimoja, si tu kimwili, bali pia kihisia, kiroho, kiakili. Ndoa ni muunganiko wa karibu wa kudumu unaoakisi umoja kati ya Kristo na kanisa. Ndoa ni safari, sio tukio. Maharusi wetu leo hamwadhimishi tukio. Leo mnaanza kuadhimisha maisha yenu, safari ya maisha yenu. Leo sio graduation, ukifanya graduation unamaliza tu, lakini leo mnaanza safari. Ndoa ni safari, sio tukio. Hivyo jitahidi msivunje kiapo chenu. Katika kijiji kimoja aliishi njiwa na tai waliokuwa marafiki wa ajabu. Njiwa alikuwa mtulivu, mpole na mnyenyekevu. Tai alikuwa jasiri, mwenye nguvu, lakini wakati mwingine mwepesi wa hasira. Siku moja waliona ndoa ya wanadamu ikifanyika chini ya mti. Sisi tunashukuru Mungu, maendeleo yameshakuwa makubwa. Ndoa ya Ditrick na Melina inafanyika ndani ya kanisa, tena kanisa kuu, kanisa la Bikira Maria Mama wa Huruma. Lakini kwa mazingira mengine ndoa zinafungwa chini ya mti kulingana na mazingira yao. Tai alishangaa kwa nini watu wanaapa mbele za Mungu, kama shida ikitokea kwenye ndoa bora waachane. Lakini njiwa anamwangalia tai kwa utulivu, anamwambia, Tai rafiki yangu, hata mbawa zako zinachoka, lakini hujaziacha, unapumzika, halafu unapaa tena. Ndoa pia ni hivyo. Wakati mwingine Kupumzika, kutafakari na kuanza tena. Tai alinyamaza akitafakari maneno hayo. Alitazama familia ya binadamu ikicheka pamoja. Aliona upendo haukuwa mkamilifu, bali ulikuwa wa kweli. Kwa mara ya kwanza Tai alielewa nguvu ya ndoa, wapendwa, haiko katika kutokuwa na matatizo, bali katika kushikamana hata wakati wa dhoruba. Maharusi wetu Ditrick na Merina, karibuni mtahojiwa mbele waahidi kumpokea, taja jina lako awe mwenza wako wa maisha, kumpenda, kumheshimu katika shida na raha. Watu wengi tunasubiria hilo. Kusema ndio, utasikia sauti nyingine inasema, aliyewaunganisha Mungu mwanadamu, aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Wanandoa hawapaswi kuachana kirahisi. Nimesema imeanza vizuri, pande mbili zimenyenyekeana kwa upendo. Na
Wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana anawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Ditrick Mtasingikwa na Merina Alinda, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya agano la ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Utaanza kuongea. Angalia.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya kanisa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha watu paradisini, authibitishe na kubariki katika Kristo kusudi yale anayounganisha yeye mwanadamu asiyatenganishe. Pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Melina Kalinda Cleophas, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ditrick na Deodatus Mtasindikwa, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tupige magoti tuwatolee sala. Ditrick pamoja na Melina, tunaomba kwa Bwana ili ndugu zetu hawa waliounganika sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya. Tuitikie, twakuomba utusikie. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya. E Bwana, upendo wao kamili na wenye baraka waletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Ukristo wao. E Bwana, taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe msaada wa neema ya Mungu. E Bwana, watu wa ndoa wote walioko hapa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waamshe ndani yao neema ya sakramenti ya ndoa. E Bwana. Ee Mungu, upende kuwajaza bwana harusi Roho wako kwa upendo, ili wawe roho moja na moyo mmoja, wala wasitenganishwe tena na jambo lolote,
Tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba mwenye Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele.
Mungu awabariki, Mungu azidi kuwapa amani na faraja. Mwambie jirani yako inawezekana. Geuka mwambie jirani yako inawezekana. Sasa tuwashangilie kwa mara ya tena. Nipende kuchukua fursa hii kuwatambulisha mapadre ambao wamejumuika pamoja nasi katika ibada ya misa. Padre Patrick Tibangayuka Kazaulaka Gesheza, Baba Rekta au mkuu wa seminari kuu ya Ntungamo, ndiye Baba Kambera wa Mafrateli, yeye anazaliwa Kaligo, parokia ya Kaligo. Tunaye Padre Benedict Bigirwa Mungu, baba mlezi wa kiroho spiritual, baba ambaye ni mlezi katika hiyo seminari kuu ya Ntungamo ya jimbo kuu la Bukoba, naye alikuwa mwalimu wetu pia. Tunaye padre aliyetulisha neno, Padre Remigius Mutashubanyuma. Father Benedict anazaliwa parokia ya Rubya. Remigius Mutashubanyuma ni baba mkurugenzi au mkuu wa shule za St. Joseph sekondari na primary, English medium ya Rutabo, St. Joseph Rutabo. Anazaliwa parokia ya Kabashana au Buyambo. Mimi ni Father Respikius Kamara Rwelamira Kikumi, ninazaliwa parokia ya Igoba kwa sasa, lakini kutoka Mgana, na ninafanya utume wangu katika chuo cha kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa kama padre mkuu wa chuo Karuko, na vile vile paroko msaidizi parokia teule ya Kibeta. Kwa wale ambao wana vijana wa kuhitimu kidato cha nne wanaojiunga na vyuo, kozi mbalimbali tunazo, sheria, walimu. Kwa namna ya pekee Sister Achira Dati, mwanafamilia, naomba usimame Sister Achira Dati. Hongera sana, mkimzaa mmoja mmewazaa wote. Kristo atachukua daima tano. Masista wa shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, wengine wako hapa ambao ni shirika la Sista Achira na wengine wako pale. Naomba kwa umoja wetu tusimame. Tunao masista basi tuna.
Ningeamuru nyota na mbala mwezi zimulike mchana, ili watu waone vile tunapendana. Baby, ajali ya mapenzi mioyo imegongana, na sitaki nipone nife unizike mama. Mi ndege wako nitarejea, niruke niende wapi? Kama kitanda kitalegea, tushuke kwenye busati. Nibusu nami nikubusu, oh, mchuchu nimekunywea alikasusu. Kwako nimezama, penzi nipatie mazima, jeuri sina, akinitafia majina, vya kuibaiba vinogi nimeshindwa. Nilisema napita, mwishowe nimezama.
Nibusu, nami nikubusu, ni mumu, nami nikuchumu mpenzi, ni mumu, nami nikuchumu, nibusu, nami nikubusu mpenzi.
Habibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa ile kitu ndo kabisa silali mpenzi. Nusu kaputi nusu mgonjwa najifia baby, na sindano yako ndo yanitosha kuntibu yangu maradhi.
Kama mende niko chali, penzi kalikata na kisu kikali, mtoto upepo wa bahari anitulizaga najikutaga mbali kiboko.
Na ulivyo mtamu kama pipi, sijui nkufananishe na nani, ya kumwonya kijiti kwa kuitaja matindomoni.
Sweet like my heart green tea, mama, you looking sexy tonight. I beat about a sweet thing thing, and she knows that what I touch is mine. Yummy koi baby.
Kwako nimezama, penzi nipatie mazima, jeuri sina, akinitafia jina, vya kuibaiba vinogi nimeshindwa. Nilisema napita mwishowe nimezama. Nibusu nami nikubusu, ni mumu nami nikuchumu mpenzi.
Nibusu, nami nikubusu.
Oh, mchuchu nimekunywea alikasusu.
Talk to me boy.
Ooh, baby.
Kaniba kutoka palo.
It's Caniba.
Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha.
ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha. Ah, Mungu fundi dongo kalifinyanga, mzuri hauna mapepepepe, na mima wenge sinaga. Moja, mbili na tatu, namba zote za kwako. Ah, mi kama maji mtungini, sina makando kando. Ah, baby, mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siruki.
Wakina mama vigelegele havitoshi. Hey! Hey! Amama na nyinyi mbasima kileki. Wamama na nyinyi mbasima kileki. Eti nimbasima kileki nimbasima. Nimbasima kileki nimbasima. Mwagandagaza kileki mwagandagaza. Makofi na vigelegele kwa familia kina mama Kihaya. Tupendane wazazi, tupendane kina baba, tupendane. Sogea, tunakuja mbele hapa, tunazunguka, tunatengeneza duara zuri hapa. Waitu Nyegera, hey, hey. Waitu Mwakonage, yes, tunageuka wazazi, sogea. Oho, bibi na mabwana, mbele yangu ni familia ya wenyeji, familia ya mzee Adeodatus Dati ambao ndio wenyeji wa shughuli ya leo. Kwa heshima baba na mama, naomba msogee hapa. Baba na mama, naomba tusogee hapa. Abahaya waitu mulio, abahaya waitu mugumile. Haya ndo humo. Sasa ukisikia familia bwana harusi wanajibu kwa nguvu, ujue swala la mahali wamemaliza, hawadaiwi hata senti 5. Inywena ni wewena ni walifana wetalio ndijo otambuke noye Stella mama oyesige abanywanyi bawe otambuke noye Stella tata oyesige amani gawe mwakola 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 mno mwayoleke ngoziza eza mazima bamawe mwakola mwakola mno mwayoleke ngoziza eza mazima hayendo bumo hamwe ingira kola yeshara kola yemana studio. Tupeleke Bukoba uone familia walivyo na nguvu. Twende sogea katikati ya familia sasa. Sogea tucheze na wazazi. Amawe mwakola muno, mawe mwakola batata mwakola muno, we mwakola baba we mwakola muno. Sogea tucheze na wazazi. Tulia tucheze na wazazi, familia bwana harusi. Kumekucha. Chini wewe, chini wewe, chini wewe, chini. Mo. Wewe, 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 wewe. Na shangazi, sindika sindika sindika, sindika niwe mjomba, sindika sindika sindika, sindika niwe mama. Mama, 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 mama. Pige twende twende. Bado sijaona wazazi. Hiwa. Wewe. Big man. Alishi acha achiki shikisha. Niombe kwa heshima wazazi wa familia bwana harusi niwalete wageni wetu wa heshima ambao ndio wakwe wetu wa leo. Familia ya bibi harusi, kwa heshima zote naomba niwakaribishe ukumbini. Kama tuko nje, naomba tujipange sehemu ya kuingilia. Familia ya wakwe, kwa heshima zote Watakuja mpaka hapa mbele na ndipo nitawanyanyua. Wenyeji wetu watasimama pia kurudi hapa mbele. Kwa ishu za kupokea wazazi wakwe zitafanyika hapa mbele. Ladies and gentlemen, without wasting more time, naomba sasa kwa heshima zote niwalete familia ya wakwe, wageni wetu wa heshima, familia bibi harusi. Kwa heshima. Eti tuje familia bibi harusi, tuje mbele. Simama hapa. Hapo. Wengine tuingie kabisa, tuingie. Baba na mama sogea hapo. Wengine tunaingia nyuma yao, tunazunguka mpaka kule nyuma. Sogea. Achi, cha, chikicha, aisha. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maandiko yanasema tazama ilivyo vema ndugu jamaa na marafiki wakae mahali pamoja kwa upendo na mshikamano. Leo familia ya mzee Diocles na familia ya mzee Adeodatus wamekuwa ni familia moja na wameyatimiza maandiko hayo. Niwakumbushe tu ndugu zangu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maandiko hayo ambayo tunayakumbuka leo ni maandiko ambayo yametokana na zile amri 10 alizotupa Mungu. Kwenye amri zote hizo Mungu amesisitiza jambo moja kubwa ambalo ni upendo. Ngeukie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie una upendo. Hata kama ni mzazi, mwambie una upendo. Wakina mama, ongeza makofi na vigelegele. Niombe mwakilishi wa familia mzee Diocles, baba na mama wasogee mbele. Sogea hapa tafadhali. Mwakilishi wa familia ya Deodatus, baba na mama, naomba tusogee mbele. Mama sogea pia. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuanzia leo familia ya wakwe na familia ya wenyeji zimekuwa ni familia moja. Leo jambo letu ni la kwenu, jambo lenu ni la kwetu. Baba na mama, kwa kibao kizuri cha kumwambia na kumpa Mungu utukufu, tutakumbatiana, tutasalimiana. Wazazi wenyeji mtakuja, mtawachukua wakwe, mtawakaribisha kwenye familia yetu, tutacheza kwa pamoja, na huo ndio mwanzo wa upendo. Studio, wasalimie sasa wazazi, wasalimiane, wakumbatiane, wakaribishane. Wazazi wangu tugeukiane, tusalimiane. Twende. Sogea tucheze kwa pamoja sasa. Haya, tukaribia katikati watumishi, tusalimiane sasa. Jenga urafiki. We tuje katikati. Wazee karibu kwenye familia mzee Deodatus. Eti vilindi vya mioyo yetu vikiwa vimejaa shukurani leo hii. Wewe ongeza makofi na vigelegele wa tucheze na wazazi, tucheze na wazazi. Wageni tuje tucheze na wazazi. Sema weke pisi. Niki wewe wako wetu, wageni wetu, familia ya bibi harusi, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki, naomba sasa niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Assalamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Hebu mgeukie jirani yako kwa mara nyingine tena, unampa mkono, unamwambia karibu, umependeza lakini hujanishinda mimi. Hebu msalimie jirani yako. Ukiona amenuna mwambie tabasamu, usituharibie picha zetu.
Wakina mama, wakina baba, kwa pamoja makofi mengi na vigelegele tafadhali. Bila kupoteza wakati, niwakumbushe tumefika hapa usiku huu mzuri, tarehe 1 mwezi wa 8. Ni mwezi wenye baraka kwenye familia ya mzee Deodatus. Ladies and gentlemen, without wasting more time, niombe sasa nikaribishe kwetu groomsmen na maids wangu wa jioni ya leo. Ninao Kibete Mates kwa stage tafadhali. Naomba wapambe wote, vikundi vyote tulioko huko tafadhali tuingie ukumbini. Studio, lete vijana hawa, safisha njia. Karibu. Wapi makofi sasa? Wapigie makofi. Watatu. Mbili. Sambada. Basi. Eji. We. Hey. We. Wape makofi tena. Twende makofi. We. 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 Alechi, acha, achi, kichi. Wapigie makofi. Ziwa na ni Kibete Mates kwa stage tafadhali. Vijana wa MC, haya tuje sasa. Leo ni mwendo wa vijana tu. Wow. Angalia Kibete Mates. Yeah. Ladies and gentlemen, tuko live kabisa. Aha. Woo. Aha. Big Giver. I do. Wakina baba makofi, nataka nisikie shangwe za kutosha. Yes. Where? Hey. Mike. Hey. Kibete Mates. Ki. Ongeza makofi kwa ajili yao. Tuko live. Hey. Asante sana wazazi. Awe. Eti nini? Wape makofi Kibete Mates. Wewe. Eti. Nipe. Mimi. Eti. Mana. Sema. Wewe. Aya sema. Hapawa. Wazazi makofi na vigelegele tafadhali. Sema power twende. Hapa awe. Aha. Awe. Yes. Kibe. Kiki. Wape makofi. Hakuna. Mimi na Wape makofi sasa. Chip. Chip. Wewe. Pige ba. Eti. Twende. Twende tena. Kibe kibe. Wape makofi. Hey. Kibe. Ehe. Wa. And let's go. Wakina mama makofi yatoshi kwa kibe bei. Ehe. I knew you. Hey, let's go. Wa. Hey. Hey. Wa. Hey. Wa. Hey. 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 Twende twende sasa. Kila dada. Hey. Kila dada. Hey. Kila dada. Wa. Kibe kibe. Ki. Aki. Aki. Kibe kibe achiki. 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 Iki. Oh. Hey. Hey. Wa. Hey, hey, hey. Wakina mama makofi na vigelegele basi. Wo. Ahe. Ahe, ahe, achi, acha, achi, ichi, ja. Wape makofi. Tena makofi. Engo. Wa. Echi. Wa. Echi. Wote sogea, wote tuje, wote tuje, tuje, tuje. Tuje wote. Twende wote. Wote tuje. Twende. Twende. Haya wote tunakwenda. Wa. Wa. Hey. Wa. Hey. Wote. Sijaona. Wewe. Wewe alechi acha achi kichi ja. Ongeza marafiki wa karibu wa bwana harusi na bibi harusi usiku wa leo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na bwana, niombe nimkaribishe patroni na matroni wangu. I do. Ongeza makofi. Wewe. Sema. Yes. You are. Aha. Where? Hey. Tunageuka tunacheza basi kidogo. Eti cheza cheza. Sogea mcheze. Wewe Patoni sogea hapa. Wewe. Patoni sogea, Patoni sogea. Wewe. Hey. Aleche cha cheke cha cha. Patoni, wakati umefika hapa niliona umesogea pembeni kidogo, nikajua useminari umekuja. Patoni, naomba nikukaribishe. Karibu sana Patoni. Patoni, karibu sana. Kipaza sauti hicho hapo Patoni. Karibu sana. Mic iko vizuri kwa ajili yako. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Neno moja tu linatosha. Karibu.
Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Patoni, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Geoffrey Andrew Wenda.
Mr. Geoffrey, rafiki yako Ditrick Kiwinda anakusikia huko nje aliko. Natamani umwambie mazuri ya ukumbini hapa ili wakati anajiandaa kuja au amekwisha pata picha kinachoendelea hapa. Karibu na anakusikia.
Kikubwa tu tunatakia maisha mema na yenye baraka na ukumbini kumenoga.
Wow, ongeza makofi kwa Patoni tafadhali. Matoni, shika kipaza sauti Matoni. Matoni, umependeza pia. Unaitwa nani? Rafiki yako ni Melina, si ndio?
Melina, unatamani umwambie maneno mazuri mawili ambayo ungependa yasikie leo, aendelee kuyasikia hata atakapomaliza jambo hili. Karibu.
Namtakia ndoa yenye amani na furaha.
Anakutakia ndoa yenye amani na furaha. Kwa heshima zote studio, ongeza makofi na vigelegele. Kwa ajili ya wawili hao umekaa vizuri kabisa. Si mwingine ni bodyguard wetu wa usiku wa leo. Kwa stage tafadhali, kwa heshima zote ni mwendo pole uso mitamia. Haya nitukumbushe na kusema kwamba alivyoitwa Rebeka, akaulizwa, Rebeka, utakwenda na mtu huyu? Rebeka alijibu, naam, nitakwenda naye. Familia ya bibi harusi walivyomuita Merina, wakamuuliza Melina, uko tayari kwenda na kijana huyu? Merina akajibu naam. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwakumbushe maandiko yanasema, apataye mke amepata kilicho chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Usiku wa leo, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, familia ya mzee Deodatus wameona ni vyema baraka hizi za jambo hili ambalo walianza kulisikia toka mwezi wa 4 wa 5. Ilipofika mwezi wa 6, familia wakaanza kukaa vikao, wakawashirikisha marafiki wa karibu, ndugu jamaa wa karibu. Mwezi wa 7 vikao vikapamba moto. Ilipofika mwezi wa 7 tarehe 26, familia wakakubaliana jambo hili tutalifanya tarehe 1 mwezi wa 8. Ni wapi? Ni Linas. Kwa heshima zote wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maandiko yanasema kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Niombe ulipokaa, uliposimama, ulipokaa, kama wewe ni mzazi au ni mgeni mwalikwa, waliosimama naomba tusimame, waliokaa kwa heshima naomba tusimame. Hebu wazazi, mshike jirani yako mkono, mwambie tusimame katika Bwana. Wazazi, washa tochi wote, weka tochi namna hii. Nataka nione tochi zote juu. Weka tochi namna hii, weka tochi namna hii. Twende kushoto, twende kulia, twende wote. Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ladies and gentlemen, on stage now, let me now invite the newly bride and groom, Mr. and Mrs. Si wengine ni vijana wetu wapendwa hawa. Wazungu wanasema this is the new couple in town. Mr. and Mrs. Dick. Yes, twende. Hapo. Bwana na bibi harusi. Twende twende. Yes, alachi, acha, achi kicha. Simama hivyo hivyo wenye wivu pambane na hali zao, wenye mapenzi mema nisikie makofi na vigelegele. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na 28, maandiko yanasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaije. Leo Mr. and Mrs. Ditrick hawa wote ni kwa ajili ya upendo wao. Naomba tuwalete mbele kwa makofi na vigelegele. Wakina mama ongeza tena kutosha studio. Let's go. Wewe sikia. Eti wewe Melina, wewe wewe, yes, wape makofi. Wazazi sogea mbele tupokee baraka za watoto. Wakwe sogea mbele tupokee baraka za watoto. Wote tusogee mbele. Wakatoliki sogea mbele tupokee baraka za watoto. Tunakuja kupokea vijana. Wazazi sogea mbele. Asante. Katoliki wote tuje mbele kupokea baraka za vijana. Wewe hapo tunageuka tunasemezana, alafu mnageuka tunashukuru kwa pamoja. Wazazi karibu tupokee watoto. Wakatoliki sogea mbele. Tucheze sasa.
Chikicha. Kila mwenye mtoto, kama wewe ni mzazi, achia kiti cha twende wote. Eti. Twende wote. Unamshika jirani, tunakwenda mbele kucheza. Simama, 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 simama. Simama wote twende. Simama wote twende. Awoye woye. E Bwana asifiwe milele na milele. E Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. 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 Sema alo wewe. Siwasikii eti alo wewe. Nauliza tutacheza lini? Eti tutakula lini? Nauliza tutacheza lini? Nauliza tutakula lini? Aya sema twende wololo. Sema wololo. Asema ai wewe. Zunguka zunguka zunguka. Wazee wa taarabu tule sasa. Hey. Wewe. Cheza bibi harusi, cheza bwana harusi. Cheza. Hapo. Wapeleke. Hii. Tule wote. Hii. Hii. Hapo chacha. Hapo chacha. Tumalize, tumalize, kimbiza, kimbiza, bado dakika mbili. Big up. Eti big up. Tunawapeleka kwenye tarabu lishe. Big up. No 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 turi. Wapeleke. Tumalize na haya. Hii big up. Mama. Eti we hapa. Alafu ungekuwa na hela.
Alafu
Twende. Haya sasa.
Tatizo lako mbaya, alafu hauna
Wewe. Wote. Hebu mrushe bwana harusi, mrushe, mrushe. Wote. Wote. Ruka ruka. Wote. Wote. Wapeleke. Twende. Hii. We mtu hatari mwanangu, we mtu hatari. Hey, we mtu hatari mwanangu, we mtu hatari. We mtu hatari, we lichi, we mtu hatari. Wewe, we mtu hatari mwanangu, we mtu hatari. Hey, we mtu hatari mwanangu, we mtu hatari. Kula burudani. Haya tunaondoka sasa, twende tunaondoka. Dada tunaondoka sasa, twende tunaondoka. Kaka tunaondoka we. Tunaondoka. Asante maharusi, naomba tusogee hapa. Thank you, studio. Thank you. Ladies and gentlemen, let me now officially introduce to you the new bride and groom, Mr. and Mrs. Ditrick. Kwa heshima, naomba tuwapungie wageni waalikwa makofi na mikono namna hii tafadhali. Weka mikono yetu namna hii, maharusi wangu jioni ya leo. Wapungie tena wageni. Mr. and Mrs. Ditrick, naomba wapungie tena mikono namna hii tafadhali. Wakina mama ongeza makofi na vigelegele. Niombe bila kupoteza wakati, kwa heshima zote, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya makaribisho, na atapata nafasi ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu aliandaliwa kwa ajili ya sala ya ufunguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu studio, mlete mwenyekiti tafadhali. Mwenyekiti.
Kabla sijaongea chochote, nikabidhi mkononi mwa Mungu. Namuomba kiongozi kutoka kigango chetu cha Kantae, ndugu Kabanina, naomba ufungie kwa sala. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko hapa mbele yetu kwa ajili ya wanetu ambao wametamani kutengeneza familia kama wazazi wao walivyotengeneza familia yao. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya leo, lakini pia tunakushukuru kwa kutukutanisha pamoja siku ya leo ili tuweze kushuhudia hayo maagano yao wanetu ambao wamependa kutengeneza familia. Ilipofika wakati kule Kana ya Galilaya, uliwaongezea divai. E Baba, tunaomba na sisi divai itakapotindikiwa utuongezee divai, tukimaanisha kwamba uwaongeze upendo, amani na mshikamano katika ndoa yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante kiongozi wa dini kutoka kigango cha Kantare, parokia ya Mgana. Kwa kuwa shughuli zetu tumezikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, basi naanza kuongea machache kama mwenyekiti, lakini leo sio mengi kwa sababu leo tumekuja kula, kunywa na kuwapongeza vijana wetu. Waheshimiwa Ditrick na Bibi Ditrick, waheshimiwa wazazi wa Ditrick, Mzee Deodatus na Mama Deodatus, waheshimiwa wazazi wa Melina, Mzee Deoclas na Mama Deoclas, waheshimiwa wageni waalikwa wote kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ukumbi wa Lenas kwa jambo moja tu ya kuwapongeza vijana wetu kwa siku ya leo ambayo ni ya pekee katika maisha yao, ambayo wameitimiza katika sehemu tatu za binadamu: kuzaliwa, kuoa au kuolewa, pamoja na sehemu nyingine ambayo sitaisema. Sitasema machache mimi kama mwenyekiti wa kamati, baadaye tutaongea wakati nikija na kamati yangu nzima. Napenda kuwakaribisha sasa hivi tusikie tuko ukumbi Dinas, tutakula, tutakunywa, tutacheza, tutatoa zawadi zetu, tutawapongeza vijana. Basi kwa hayo machache, MC narudisha.